Sasa maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Mombasa wamewanasa vijana 8 wanaodaiwa kutekeleza uhasama dhidi ya wananchi na kuwajeruhi. Vijana hao walipatikana na vifaa vikiwemo simu za mkononi zinazodaiwa kuibiwa kutoka kwa wananchi. Mwanahabari wetu kutoka Mombasa, Fatma Bugu, anatuarifu kwa kina.
Tuko katika kituo cha polisi cha Kiembeni ambapo vijana 8 wanaendelea kuzuiliwa kwa kutekeleza uhalifu, na hawa ni baadhi tu ya vijana ambao walikamatwa katika operesheni ya hapo jana usiku ambapo maafisa wa polisi walikuwa wanawasaka vijana hao ambao wameendelea kuhangaisha wakazi katika maeneo haya ya Kisauni na Nyali. Na kulingana tu na wakazi pamoja na maafisa wa polisi, vijana hawa wako katika miaka ya 14 hadi 22, na hivyo basi inasemekana kuwa vijana wadogo sana na wanawahangaisha wakazi kwa mapanga. Hapa kuna vifaa mbalimbali ambavyo vimeweza kukamatwa, kushikwa na maafisa wa polisi, ikisemekana kwamba walikuwa wakivimiliki, ikiwemo simu za mkononi, kompyuta, televisheni pamoja na vifaa vya kuvunjia milango. Tumeweza kuongea na kamanda polisi kutoka kaunti hii ya Mombasa. Hebu tumsikize Peter Kimani.
Hawa criminals ni wale wamekuwa wakiterrorize watu hapa eneo la Kiembeni na wameextend hadi eneo la Nyali and especially Kadzandani. So after interrogation tumeweza kuona kupata mmoja ambaye alikata yule mtu wa bodaboda mkono, kama unakumbuka mwezi uliopita. Na pia hapa hapa hawa majambazi ndio wale waliweza kuvamia lile gari juzi asubuhi la tourists, ambapo pia waligonga kioo na wakanyang'anya. Kwa hivyo hii ni breakthrough. Hizi simu ambazo zimekuwa recovered zitapatiwa officers wa CID kitengo maalum, ambapo zitaangaliwa, zitafanyiwa forensic investigation, na zitakapopatikana wenyewe, kila simu kati ya hizi 8 tuta prefer a charge of robbery with violence separately. Kwa wale wananchi ambao wamenyang'anywa simu, waje hapa Kiembeni wa identify hizi simu ili tuandike statement na tufungue mashtaka dhidi ya hawa wahalifu.
Shule zikifungwa ndo kunakuwa na ukora, which means ni watoto wa shule wakifunga shule ndo wanafanya ukora mtaani hapa Kiembeni. Juzi kuna manager tu hapa hivyo wa Sensera anaitwa Makori, alivamiwa hapa msikitini hapa chini hapo akienda Bombo, vijana 30 wakamvamia. Boda akaifanya mambo yake akamwepesha, lakini mzee akaumizwa mguu. Vijana 30. Maafisa wetu ni wachache hapa. Pia tunaomba serikali kupitia Interior waeke another police station Kashani, kwa maana hii haiwezi hudumia wa Bamburi yote Kisauni.
Lakini hao watu ni polisi, wang'ang'ane nao, wakihitaji zaidi wapate full force.
My single and most important message is to the members of the public is that do not remain silent when you have information about the hideout of the criminals or those who are cooperating with them by way of promoting, that is buying and all this.
Kamanda wa polisi Peter Kimani vile vile ametoa onyo kali kwa wale waendeshaji bodaboda ambao wanateka simu za watu njiani, akisema kwamba chuma chao kimotoni pindi tu watakapokamatwa. Na pia vile vile wazazi wameonywa wakatakiwa kuchukua usukani dhidi ya wana wao, kwani vijana wengi inasemekana kuachiliwa, na visa hivi pia vinasemekana kutokea sana pindi shule zinapofungwa. Kwa hiyo kwa mengi zaidi tutaweza kuarifu katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa tunafuatilia tu taarifa hii tujue ni vipi kama vijana hawa watapelekwa kotini au vipi. Kwa sasa ni hayo.